اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وذهاب همنا وجلاء حزننا وشفاء أمراضنا. اللهم اجعله حجة لنا لا علينا، آنس به وحشتنا ونور به قبورنا. اللهم اهدنا واهد بنا واجعلنا سببا لمن اهتدى. آمين آمين. أخوة الكرام, kabla ya mazungumzo yetu, kwanza tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Fursa hii tumeipata kwa mapenzi yake na irada yake na mashia yake Allah subhanahu wa ta'ala. Tumeweza kunyanyua hatua kuja kujumuika pamoja katika kikao hiki. Darsa yetu bado tuko na surati Nisa, na leo tuko na aya 155 mpaka aya 159. Allah subhanahu wa ta'ala katika aya za leo tulizo nazo amezungumzia mambo mawili. Jambo la kwanza, Allah subhanahu wa ta'ala anazungumza sababu inayompelekea Mwenyezi Mungu kumlani mja wake na kumtesa na kumwadhibu. Kuna matendo mwanadamu anapoyafanya yanasababisha laana ya Allah, hasira za Allah subhanahu wa ta'ala. Ukamwona mja yule anateseka katika maisha yake, na Mwenyezi Mungu bado amemwandalia adhabu akhira. Sababu hasa ni nini? Bila shaka ni makosa aliyoyafanya huyu mwanadamu. Ma nazala bala'un illa bidhanb wama rufi'a illa bitaubatin, haiji adhabu au balaa isipokuwa sababu ni madhambi aliyoyafanya mwanadamu, na haiondoki ile adhabu au yale mateso ila baada mwanadamu kutubu dhambi zake akaomba msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo, kwanza anazungumzia sababu zinayompelekea mwanadamu kulaanika na kuteseka, na sababu ya na nyingine Allah anatueleza kuhusu madai ya Mayahudi juu ya mama Maryam na madai yao juu ya Nabii Isa mtoto wake Maryam, kwamba mazazi yake yalikuwa kweli vipi, na kisha wakadai wamemuua. Ni kweli ameuawa Nabii Isa ama ni uongo waliokuja nao Mayahudi? Haya ndiyo anayoyazungumza Allah subhanahu wa ta'ala leo katika aya za darsa yetu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema fabima naqdhihim mithaqahum. Hapa kuna hadhfi. Allah subhanahu wa ta'ala ni kama anasema wengi tumewalani na kuwatesa kwa sababu ya kukosekana uwajibikaji na ahadi wanazozitoa. Wengi wameadhibiwa na Allah na wameteseka, wamelaanika kwa kutoa kwao ahadi kisha hawatimizi ahadi zile. Fabima naqdhihim mithaqahum, kosa kubwa ni sababu ya wao kutangua ahadi zao. Min alamati al-iman alwafa'u bil ahd, miongoni mwa alama kuonekana uchamungu wa mtu na kuonekana dalili ya imani aliyonayo mja ni kutekeleza ahadi. Anas bin Malik radhiyallahu anhu asema katika hadith, ma khatabana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam illa waqala la imana liman la amanata lahu wala dina liman la ahda lahu. Anas anasema mara nyingi sana alikuwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akituhutubia, Basi katika mazungumzo yake yote hatakosa kuzungumza mambo mawili: la imana liman la amanata lahu, hana imani asiye na uaminifu, wala dina liman la ahda lahu, na hana dini asiye na ahadi. Haya maneno Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiyarudia sana katika mazungumzo yake, na Allah subhanahu wa ta'ala katika kueleza muwasifat almu'minin, sifa na tabia ya waumini, alitaja moja katika sifa nane katika Suratul Mu'minun, akatwambia walladhina hum liamanatihim wa ahdihim ra'un, waliokamilika iman na waliofaulu na waliopata radhi yangu ni wale ambao ahadi zao wanazitekeleza na ni waaminifu wanapoaminiwa. Allah subhanahu wa ta'ala alirudia maneno haya katika Surati al-Ma'arij vile vile, na mwanzo wa Surati al-Baqara Allah anasema laysa albirra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriq wal-maghrib walakinna albirra man amana billah wal yawm al-akhir wal malaikati wal kitab wan nabiyyin. Allah kaeleza katika hii aya kwamba imani ni nini? Imani si kuelekea kibla tu kusali, uingie msikitini ukitoka imetosha, ni imani. Lakini imani ina mambo yake mengi, mutaalliqati. Moja ni kumwamini Allah, uamini siku ya mwisho, uamini vitabu, usimamishe sala, utoe zaka na uwe mvumilivu katika shida na ushukuru katika furaha, na unapopambana na maadui uwe na ujasiri, ushujaa. Kisha Allah akasema walmufuna biahdihim idha ahadu, na wenye imani ni wale hutekeleza ahadi zao wakimwahidi Allah au wakimwahidi mwanadamu mwenzao. Kwa hivyo kwenda kinyume na ahadi ni moja katika sababu au matendo yanayomfanya mwanadamu kukosa radhi ya Allah na kupata mateso duniani na adhabu akhira. Mara nyingi al-insanu idha waqa fi mushkilatin wa fi wartatin kabira, tumeona wengi na ni mambo hutokea, mtu akipata tatizo, amebanwa na mambo mazito kweli kweli, fi athnai ashidda ahada Allah an yatub, wakati yuko kwenye ile dhiki na yuko kwenye shida na mazito yamemzonga yule mwanadamu, amezungukwa na kila upande mitihani mbalimbali, mwanadamu huwa mnyonge sana, hudhalilika kwa Allah kweli kweli, na wakati huo humwahidi Mwenyezi Mungu hata kutubu madhambi anayoyafanya, kutoa ahadi ya Allah, mimi nimekiri kwamba haya yote yamenisibu sababu ya madhambi yangu, sababu kuwa mimi sisali, kwa sababu mimi sifuati sheria zako, na kuona kuahidi ya Rabb, ukinitoa kwenye hizi dhiki, nikiwa nimepata afueni, niko katika raha, basi na mimi na kuahidi nitatubu dhambi zote na sitarudia tena, nitaacha kila ovu nilikuwa nalifanya. Wa ahada Allah an la yauda fi hadhihi almasiya, na humwahidi Mwenyezi Mungu kwa moyo wake wote kwamba hata yarudia tena yale maovu. Kama alikuwa na ulevi harudi tena kwenye ulevi, alikuwa ni mzinifu harudi tena kwenye zina, alikuwa ni mwizi akidhulumu watu ataacha dhulma ile, alikuwa na uraibu wake anaahidi kabisa, tena anazungumza kwa uzito mkubwa kutoka kwa roho yake. Fabada an yuzila anhu hadhihi shiddata yaudu ala ma kana alayhi. Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kumwondolea zile shida Zile dhiki zimeondoka, raha imerudi kawaida, ana furaha, mambo yake yamefunguka, yamemnyokea, anarudi kule kule kwenye yale madhambi, anarudi kwenye ukosa adabu kwake na Allah subhanahu wa ta'ala. La salata wala siyam wala ya'tamiru biawamiri llahi wala yajtanib nawahi, hasali wala shiriki na ibada ya aina yote wala amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Marra kaan lam yad'una ila dhurrin massahu. Katika aya nyingine Allah anasema marra, surati Yunus, hupita kwa ujeuri tena, hata adhana ikiwa yaadhiniwa anapita kama kwamba huu hajui ni msikiti, kama kwamba hapiti msikitini msikiti. Kaan lam yad'una ila dhurrin massahu, kama kuwa sie alikuwa akituomba usiku mchana, akilalamika, akiwakusanya watu wamsomee Qur'ani, akitoa sadaka na nadhiri nyingi kweli kweli. Ada ala ma kana alayhi, anarudi kule kule alikokuwa. Hii ni tabia au ni moja katika sababu Mwenyezi Mungu humlani mja wake, humkasirikia na kumfungia milango. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa kufrihim biayati llah. Sababu nyingine mwanadamu hulaaniwa na kuteswa na Allah subhanahu wa ta'ala ni kuzikufuru aya za Mwenyezi Mungu. Kufrihim biayati llah, tilka ayatu llahi natluha alayka bilhaq fabiayi hadithin ba'da Allahi wa ayatihi yu'minun. Allah subhanahu wa ta'ala anasema hizi ni aya zetu, ni sheria zetu tumeziteremsha kwa wanadamu, tena tunawasomea kwa haki. Fabiayi hadithin ba'da Allahi wa ayatihi yu'minun. Hawa wanadamu walio na ukaidi wa kuzikufuru aya zetu wanaona kuna mazungumzo gani bora yaliyo ya kweli, yaliyo na faida kwao baada ya mazungumzo ya Allah, wataamini. Yani ikiwa hawaamini mazungumzo yetu, basi ni mazungumzo gani wanayoyaona wao ya maana, yana ukweli, yana faida kwao, wayaamini? Bila shaka hamna. Na Allah subhanahu wa ta'ala anapotaja ayat, ayati ni neno limekusanya maana tofauti. Hunaka ayatun kauniya wa hunaka ayatun takwiniya wa hunaka ayatun quraniya. Ayat ziko aina tatu. Ayat ziko yani za ulimwengu, ayatun kauniya, mfano wa mbingu na ardhi, mfano wa jua na mwezi, mfano wa majabali, mfano wa nyota alizoziumba Allah, miti na vitu vingine, bahari na wanyama ambao Mwenyezi Mungu amewaumba ni ayat. Unapowaona hukujulisha kuwa mwenyewe yupo, hakuna aliyefanya haya isipokuwa Allah. Hakuumba mbingu na ardhi mwingine isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na Mwenyezi Mungu anasema hatukuziumba mbingu batila bure, tumeweka alama ya kujulisha watu kudra na ukubwa wetu. Alafu kuna ayatin takwiniya. Ayatin takwiniya ni mfano Mwenyezi Mungu vitu alivyoviweka katika, alivyoviumba katika ardhi, ikiwa mmoja ni mwanadamu, wa fi anfusikum afala tubsirun, ujiangalie umbo lako ulivyoumbwa na vingine ambavyo Allah ameviumba. Kisha kuna ayatul quraniya, aya za Qur'an. Yani Qur'an, maneno ya Mwenyezi Mungu ni ayat. Maana ya aya ni muujiza, na maana ya muujiza shay'un ya'jazu anha al-bashar, shay'un ya'jazu anhu al-bashar, ni jambo ambalo wanadamu hawawezi kulifanya. Hakuna mwanadamu aweze kuzungumza maneno kama Qur'an.
Walijaribu arbabu albalaghati walfasaha, Makuraish waliokuwa ndio magwiji wa lugha ya Kiarabu, wamebobea katika ufasaha wa lugha, waliambiwa ikiwa hamwamini Qur'ani tanzilun min rabbil alamin, bas fatu bi suratin min mithli, leteni sura moja tu iwe mfano Qur'an, ilingane ufasaha wake na Qur'an. Na walishindwa, hawakuweza kuleta mfano Qur'an. Kwa hivyo Qur'ani, kila neno ndani ya Qur'ani ni aya, ni muujiza, inaitwa ayat. Wa bikufrihim biayati llah, moja sababu ya kulaaniwa, yani maudhu yanakwenda kwa Bani Israeli, lakini Qur'ani haizungumzi kwa mtu mmoja, huzungumza kwa binadamu wote. Kila anayefanana na tabia zao analengwa na aya. Kwa hivyo unapokufuru aya za Mwenyezi Mungu, na kukufuru kuna kukufuru mara mbili. Kuna kukufuru kutamka kwamba wewe huamini yale maneno, na kuna kukufuru kivitendo, na ndio kufri mbaya zaidi, kwamba wewe wajua wazi kwamba hii ni amri ya Mwenyezi Mungu, haya ni maneno ya Allah, lakini hutaki kuyafuata. Wasema bana, mimi Muislamu, mimi naamini Qur'ani maneno matakatifu, lakini yanayozungumzwa ndani huyafuati, hutekelezi. Huku ni kukufuru. Alafu sababu nyingine katika sababu Mwenyezi Mungu huwalani watu na kuwaadhibu na kuwatesa, wa qatlihimul anbiya bighairi haqq, na kuwaua manabii. Qatlihim al-anbiya, Mayahudi ilikuwa tabia wao kuwaua manabii. Anapokuja nabii na sheria za Allah huona kwamba amekuja na usumbufu, kuwakera, mara hili halifai, mara fanyeni hivi, mara acheni hivi. Anawanyima raha, anawanyima uhuru katika maisha yao. Kwa hivyo badala kwa hawatamwamini wanamuua. Na wameua manabii wengi, karibu na manabii 300, akiwemo Sayyidina Zakaria wa ibnuhu Yahya alayhi salam, Nabii Zakaria na mwanawe Yahya. Na Mwenyezi Mungu ametaja manabii wa qatlihim al-anbiya bighairi haqq, wanaingia ndani yake adduat ila Allah alladhina yuballighuna risalati Allah. Hata anapouawa mwanachuoni anayelingania dini ya haki ameingia katika mfumo wa anbiya, wa qatlihim al-anbiya lianna al-ulamaa warathatu al-anbiya. Kwa hivyo akiuawa mwanachuoni kwa sababu ya kuzungumza kwake haki, kulingania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, kuzungumza machafu na dhulma inayofanyika, akauawa, bimathabati qatli nabii, yule mwanachuoni ni sawa na kumuua nabii, kwa sababu anayozungumza yale yale angekuja kuyazungumza nabii. Kwa hivyo kuna wengi ambao wanawaua wanazuoni, hata ulimwengu wa leo wanaona kwamba hawa wamekuja na imani kali, kwa hivyo wataathiri watu, watawabadilisha watu imani zao, wanawaua. Wangapi wameuawa katika wanazuoni na mpaka leo. Haya ni matendo Mwenyezi Mungu hayavumilii abadan. Wanaoshiriki matendo haya wanalaaniwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kumuua binadamu yoyote yule, mu'minan kana am kafiran, salihan am talihan, mwanadamu yoyote awe kafir au Muislamu, Mwenyezi Mungu anakulani. Tendo la mauaji limelaaniwa na dini zote. Hakuna kitabu kilichokuja kutoka mbinguni, hakuna nabii aliyekuja na mafundisho isipokuwa amekemea mauaji. Katika madhambi yaliyo makubwa huwa ni kuua. Tena huwa linaletwa namba ya pili baada shirki billah, baada ya kumshirikisha Allah, dhambi la pili linakuwa ni kuua. Kumuua yoyote, wacha kumuua mwanadamu, hata kumuua hayawani. Unapomuua mnyama Bila sababu, si kwamba unataka pengine kufaidika na yeye, umemua tu raha zako, unalaaniwa. Mtume anasema la tattakhidhu shay'an fihi ar-ruhu gharadan, ni makosa kuchukua kiumbe kina roho ukifanyie shabaha, yani wataka kujifundisha au ujiangalie kama shabaha yako iko vipi, unamlenga kiumbe ukatoa uhai wake, unalaaniwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaeleza hadithi, dakhalat imra'atu an-nara fi hirra, dakhalat imra'atun an-nar, mwanamke ameingia motoni kwa sababu ya paka. Habasatha la hiya at'amatha wala tarakatha taakul min hashaish al-ard hatta matat. Huyu mwanamke alimfunga yule paka, hampi chakula, basi amwachilie mwenyewe ajitafutie. Yeye hataki kumlisha, kumpa riziki, na hataki kumfungua atafute, mpaka amekata roho. Mwenyezi Mungu alimuingiza motoni. Sasa ikiwa mtu mwanamke huyu ameingia motoni kwa kumuua paka, hebu sawirisha dhambi na hasira za Allah anayemuua mwanadamu, uzito wake. Anayemuua man yaqulu la ilaha illa Allah, tena huyu anayemuua anasema la ilaha illa Allah, la, amemuua man yad'u ibadallahi ila Allah, amemuua kiumbe anayewalingania waja wa Mwenyezi Mungu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Madhambi yake ni makubwa sana. Sema Yahudi walikuwa na tabia ya kuwaua manabii. Allah anasema katika surati Al Imran, innal ladhina yakfuruna biayati llah, hakika wale wanaozikufuru aya za Mwenyezi Mungu. Ametaja dhambi tulilolieleza namba ya pili. Wayaktuluna an-nabiyina bighairi haqq, na wanawaua manabii bila haq, bila kosa. Wayaktuluna alladhina ya'muruna bilqisti minan nas, na wanawaua wale wanaoamrisha haki baina ya watu, wanaoamrisha uadilifu, wanaoamrisha watu wafanyiane usawa. Fabashiruhum bi'adhabin alim, wapeni habari adhabu inayoumiza inawasubiri. Ulaika alladhina habitat a'maluhum fi dunya wal akhirah, na hawa zimepomoka amali zao, matendo yao yote waliyofanya Mwenyezi Mungu hana haja nayo duniani na akhira. Wama lahum min nasirin, na siku ya kiyama hawatapata mtetezi, hawana mtetezi yoyote. Wa qatlihim al-anbiya bighairi haqq. Alafu kosa lingine la nne, wa qawlihim qulubuna ghulfun, na madai yao kwamba wao hata uambie nini hawawezi kukusikia, hawakuelewi, hakuingii chochote kwenye nyoyo zao, sababu nyoyo zao ghulfun ay alaiha aghtiyatan ma nafqahu ma taqul, wanadai kwamba nyoyo zetu bana zina vifuniko, aghtiya, qulubuna ghulf, yani zile nyoyo zimefungwa na vifuniko, kwa hivyo hakuna mwanya wa kupenya lolote. Ma nafqahu ma taqul, yoyote wewe unayosema hatuyasikii, hatuyafahamu, hatuelewi chochote sisi. Yani nyoyo zetu ziko vile vile tu zilivyo, kiliomo ndani hakitoki na kilioko cha nje hakiingii. Kwa hivyo tuache tu tuishi. Hili neno la kufri. Kuna watu unapowaambia ukweli anakwambia bana, sikiza wewe, achana na sisi, sali wewe uende peponi, na hata ukatuona usitushike mkono ukienda peponi. Haya maneno ni maneno ya kufri. Kuna watu huzungumza maneno haya na mtu ni Muislamu. Ama ukimweleza bana, haya makosa unayofanya utakuja adhibiwa, utaadhibika, wewe ujue maisha yako kuna maisha ya kaburi. Anakuambia bana, hizo ni story, tungano za watu, tangu watu wayazungumze hayo, ni nani amekwenda akarudi akathibitisha ukweli wake? Yaani kwamba wewe sema utakavyosema, hatuamini wala hatubadiliki sisi. Haya ni maneno mwanadamu Akiyasema analaaniwa na Allah. Allah anasema hawa hakuna vifuniko vilioko katika nyoyo zao, nyoyo zao na wengine ziko sawa. Bal tabaa Allahu alaiha bikufrihim, bali Mwenyezi Mungu aliwalani na kuwapiga muhuri wa laana kwa ukafiri wao, kwa kuwa wana ukaidi sugu kabisa na maneno ya Allah. Fala yu'minuna illa qalila, hawaamini chochote. Mwenyezi anasema illa qalila, lakini maana yake hakuna watakaloamini. Kwa Mwenyezi Mungu aliwalani na Allah Subhanahu wa Ta'ala anawaandalia adhabu akhira, mahali panapowafaa. Alafu Allah Subhanahu wa Ta'ala alirudi tena kwa Mayahudi, mambo walioyafanya yakasababisha kulaaniwa. Allah anasema wa bikufrihim, na kwa sababu ya ukafiri wao. Hapa kama kwa Qur'ani inarudia maneno, yani aya nyuma inasema fabima naqdhihim mithaqahum wa kufrihim biayati llah. Mwenyezi Mungu anarudi tena anasema wa bikufrihim, na kwa sababu ya ukafiri wao, kukufuru kwao. Hili neno lishatangulia kuzungumzwa, mbona hapa inarudia tena? Hapa si marudio. Qur'ani hairudii neno ambalo limezungumza, bali likirudi huwa lina maana nyingine, maana ya ziada. Wa bikufrihim, kule nyuma Mwenyezi Mungu alizungumza kufrihim biayati llah, kwa sababu ya kukufuru kwao aya za Mwenyezi Mungu. Hapa wamekufuru nini? Wa bikufrihim bianbiyaihi, kwa sababu ya kuwakufuru kwao manabii. Wa bikufrihim bianbiyaihi. Wa hunaka kufrun bikutubi, pia kuna ukafiri wa kukufuru vitabu vya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna kumkataa Mwenyezi Mungu kumwamini, na kuna kukataa kumwamini mtume, na kukataa kuamini vitabu vya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wote ni ukafiri. Kwa hivyo wa bikufrihim ay bi anbiyaihi, kwa sababu ya kuwakufuru manabii wa Allah. Wa bikufrihim bikutubihi, au na kwa sababu ukafiri wao na sheria za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa ala ra'sihim Sayyidina al-Masih alayhi salam, katika manabii waliokufuriwa ni Nabii Isa alayhi salatu wasalam, ambaye ni akhiru anbiya Bani Israil, ndiye nabii wa mwisho wa Bani Israil. Walimkufuru, walimkataa. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema falamma ahassa Isa minhumul kufra. Qur'ani inatueleza katika surati Ali Imran, falamma ahassa Isa minhumul kufra, alipoona waziwazi Nabii Isa kutoka kwao ukafiri, ukaidi wa kumkataa yeye na kumkufuru na kutoamini sheria zake. Kwa hivyo walimkufuru Nabii Isa alayhi salatu wassalam, wa bikufrihim, manabii kuwakufuru na vitabu vyake. Kisha lingine lililosababisha kulaaniwa na Allah, wa qaulihim ala Maryama, na kumnasibisha mama Maryam na madai yao walioyatoa juu ya mama Maryam, buhtanan adhiman ay iftiraan adhiman, urongo ulio mkubwa sana. Moja katika sababu Allah amewalani Mayahudi, bal wa ahlul kitab na Manasara wote, Mwenyezi Mungu aliwalani kwa sababu moja katika kosa walilolifanya, hawakumheshimu mama Maryam ambaye ni mwanamke mwenye uchamungu aliyetambuliwa na Allah, aliyemtangaza mwanamke mwenye heshima kubwa duniani. Wa Maryam ibnata Imrana allati ahsanat farjaha, Maryam binti ya Imran ambaye amejihifadhi na uchafu wa zina, alihifadhi tupu yake na zina. Fanafakhna fihi min ruhina, tukavivia roho yetu katika mwili wa mama Maryam na akabeba mimba. Wasaddaqat bikalimati rabbiha wa kutubi, na ameamini maneno ya Allah, sheria za Mwenyezi Mungu.
Wa kutubihi, na ameamini vitabu vyake. Angalia Qur'ani kutuonyesha kwamba Uislamu ndio dini ya manabii wote, na manabii wamekuja na mfumo mmoja, hauna tofauti. Kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala asiseme wasaddaqat bikalimati rabbiha wa kitabihi, aliamini maneno ya Mola wake na kitabu chake? Kwa sababu wakati wa Mama Maryam ilikuwa kitabu ni Injili. Mbona asema wa kutubihi, na vitabu vyake? Kwa sababu anayemwamini mmoja katika mitume wa Allah amewaamini mitume wote. Man amana binabiyin fakaannama amana bikulli al-anbiya, anayemwamini mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala ni sawa amewaamini mitume wote, kwa sababu mtume yule analolisema ndiyo limekuja zungumzwa na manabii wote. Aliyemtuma yule mtume alitumwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio utaona ndani ya Qur'ani surati Shu'ara Allah anasema kadhabat 'adun lilmursalin, kadhabat 'adun, walikanusha qaumi 'Ad almursalina, manabii. Na Allah subhanahu wa ta'ala qaumi 'Ad hakuwaleta manabii wengi, alimleta mtume mmoja, Nabii Hud alayhi salam ndiye aliyeletwa kwa qaumu Ad. Mwenyezi Mungu alimleta mtume mmoja Sayyidina Hud. Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa sema walimkanusha qaumu Adi mtume Hud, lakini Allah anasema kadhabat Thamud nil, kadhabat Ad nil mursalin, kadhabat Thamud nil mursalin. Yani unapomkataa mtume mmoja umewakataa manabii wote, kwa sababu hawa mitume wote wanatangaza jambo moja, wanamtangaza Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ni kama umekataa la ilaha illa Allah, na la ilaha illa Allah ndio imekuja nayo kila mtume. Wama arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut. Hii ndio da'wa ya manabii. Sasa dhambi lao walimvunjia heshima Mama Maryam. Unapokidharau alichokitukuza Mwenyezi Mungu, wewe ni kafir, hiyo ni kufri. Unapomdharau aliyemtukuza Mwenyezi Mungu, unaishusha heshima ya kiumbe aliyeiweka juu Mwenyezi Mungu heshima yake, wewe umekuwa kafir. Waman yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwa alqulub. Mwenyezi Mungu ameheshimu Qur'an, wewe ukidharau Qur'an unakuwa kafir. Useme hiki ni kitabu gani? Kwani ni kitabu cha kawaida tu, unakuwa kafir. Qur'an si kitabu cha kawaida. Fi suhufin mukarrama marfu'atin mutahhara innahu laqur'anun karim fi kitabin maknun. Utasema vipi kwamba Qur'ani ni kitabu cha kawaida? Huwezi tufananishia kitabu kingine na Qur'an. Unaposema hayo maneno unakuwa kafir. Nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala, msikiti, uidharau hii nyumba, useme ah, kwani msikiti ni kitu gani? Ni nyumba tu hizi kama nyumba zingine, unakuwa kafir, kwa sababu Allah anasema fi buyutin adhina Allahu an turfa'a, hizi ni nyumba Mwenyezi Mungu ataka ziheshimike, ziheshimiwe, zipewe heshima kubwa. Wewe usipoheshimu nyumba ya Allah, wa anna almasajida lillah, unakuwa kafir. Ikiwa mtu anaidharau bendera ya nchi, anachukuliwa ni mhalifu, tena kosa kubwa. Bendera ya nchi, kitambara kile kina lebo tu ya nchi, unapoidharau wenyewe wanakuja juu kweli kweli, unafanyiwa mabaya kweli kweli, kwa sababu unadharau. Umedharau Firauni mfano. Sasa utadharau vipi Qur'an? Uidharau al-Kaaba, udharau msikiti, udharau maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, umdharau nabii. Sasa Mama Maryam katika wanawake ulimwenguni hakuna mwanamke alipewa heshima kama Maryam. Ya Maryamu inna Allaha astafaki wa tahharaki wastafaki ala nisa'i alalamin. Allah anamwambia mwenyewe, Allah anamwambia Mama Maryam, ya Maryam Ewe mama Maryam, inna Allah astafaki, hakika Allah amekuchagua. Alikuchagua kwa umuhimu mkubwa alionao kwako. Wastafaki ala nisai alalamin, na amekuchagua uwe mwanamke bora duniani kuliko wanawake wote. Wewe utamtusi vipi? Utamdharau vipi? Mayahudi, Manasara walimtukana mama Maryam, wa bikufrihim wa qawlihim ala Maryama buhtanan adhima, wamekuja na uzushi mkubwa kwelikweli kumtuhumu mama Maryam na zina. Banu Israil ittahamat annaha jaat bilmauludi min az-zina. Bani Israila walimtuhumu Maryam kwamba yule mtoto aliyekuja naye aliyemzaa ni mtoto wa zina, amemzaa bila baba, bila shaka ametembea na mwanamume nje ya sheria. Ittahamat annaha jaat bihadha an-nabiy al-mawlud al-karim annahu min az-zina. Nabii Isa alayhi salatu wassalam aliyezaliwa kupitia muujiza, na Jibrili alikuja kabla ya kuzaliwa akamwambia, mimi nimetumwa na Allah kwako, liahaba laki ghulaman zakiya, kijana mtakatifu, zakia, kijana msafi. Wewe utamuhitaji ni mwana haramu, utahitaji mtoto wa zina? Jibrili anasema ghulaman zakiya, mtoto aliyetakasika, aliyemsafi. Wewe utasemaje ni mtoto wa zina? Ni kufri. Walimsingizia mama Maryam alipokuja na yule mtoto wake amembeba, qalu ya Maryamu laqad ji'ti shay'an fariya, hili ulokuja nalo ni jambo baya mno. Wewe umezini ukabeba mimba ya haramu wakati umelelewa na Zakaria. Familia uliotoka, umetoka familia ambayo safi yenye iman na uchamungu, nyumba ya Imran. Ya ukhta Haruna ma kana abuki imraa saw, ewe dadake Harun, mwanamke mcha Mungu kama Harun, babako hakuwa mtu mchafu, kuwa mzinifu. Wama kanat ummuki baghiya, wala mamako hakuwa mwanamke kahaba. Maneno haya yanaashiria nini? Kwamba vipi wewe umekwenda ukafanya uzinifu wakati mamako hakuwa na tabia ya uzinifu. Wa qawlihim ala Maryama buhtanan adhima, wamemsingizia mambo makubwa wa Maryam. Ukimwambia mtu babako hakuwa mwizi, mbona wewe umekuwa hivi? Si maana ni mwizi yeye, si ndivyo? Mamako hakuwa mwanamke kahaba. Maryam, vipi wewe umekuja na tabia hii? Ya maana kwa nini uwe mzinifu? Umebeba mimba kwa njia ya haramu. Haya ndiyo yaliyosababisha Mwenyezi Mungu kuwalani Mayahudi. Yoyote anayemdharau aliyemtukuza Allah anakuwa kafir na Mwenyezi Mungu anamlani. Utaiba, mmoja wa watoto wa Abi Lahab, alimdharau Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipoambiwa na babake na mamake, watalikini binti wa Muhammad, warudisheni kwa babao. Utba alimpa talaka Ruqayya radhiyallahu anha, kabla arudi kwao. Bas Utaiba amempa talaka Umm Kulthum, hakutosheka, akamtafuta babake alipo. Alipokutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtemea mate usoni, washaqqa qamisahu, akamrarulia na nguo yake. Alafu akamwambia, mimi nakanusha yale unaokuja nayo, kwa hivyo hakuna lolote unalizungumza la kweli. Angalia huyu bana, haya aliyofanya yaliyompata ni mambo gani, na kila mmoja achukue ibra. Man aada li waliyan faqad adhantuhu bil harb. Allah anasema katika hadithi al-Qudsi, yoyote anayenifanyia dharau uadui, anayempiga vita rafiki yangu, mja wangu mtiifu kwangu, faqad adhantuhu bil harb, na mimi nimejitoa kimasomaso kupambana na yeye, ajue vita hivyo ni vyangu mimi. Maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Man aada li waliyan faqad adhantuhu bilharb, yoyote anayemuudhi mja wangu ambaye ni mcha Mungu, mja wangu ambaye ni mtiifu kwangu, faqad adhantuhu bilharb, mimi najitoa moja kwa moja kupambana na yeye. Hivyo vita sio yeye na yule mja wangu, amenigusa mimi, ameingia vita na mimi, faqad adhantuhu bilharb. Na kweli Utaiba alipompasulia kanzu yake Mtume sallam, kisha akamtemea mate. Ulama wa sira wanasema yale mate yalimrudia yeye, hayakufika kwa Mtume, na akatoa maneno ya kejeli na kumdharau Mtume. Alisafiri na babake Abu Lahab kwenda Sham, wakafika sehemu wamepiga kambi walale pale, na ile sehemu ni ardhu masbaa, sehemu kuna wanyama hatari, kuna kina simba na nini. Basi usiku jua lilipokuwa linazama, wakamsikia simba ananguruma sehemu ile. Utaiba alimsikia Mtume akitamka baada kumuudhi aliyomfanyia, akamwambia Allahumma sallit alayhi kalban min kilabik, sallit alayhi kalban min kilabik. Waarabu simba wanamuita kalb, katika majina ya simba anaitwa kalb, wanamuita Alith maarufu Asad, wanamuita Haidar, yote ni majina ya simba. Sasa kwa sababu wamemuita kalb, kwa sababu simba idha bala rafa'a rijlahu kama yabulu alkalb, wa idha nama basata dhira'aihi kama yanamu alkalb. Simba akikojoa huinua mguu wake mmoja kama vile umbwa anavyokojoa, na akilala hulala kama vile umbwa anavyolala. Kwa hivyo akamwita kalb. Allahumma sallit alayhi kalban min kilabik, ya Rab, aliyofanya huyo Utaiba kwangu na kuomba umtumie simba katika simba wako. Kalban min kilabik. Da'watu nabiyyin ala ummatihi kada'wati alwalid ala waladi. Mtume akiomba dua hairudishwi. Utaiba yuko safarini na babake Abu Lahab, wamefika hii sehemu wamepumzika, mara akasikia mgurumo wa simba. Utaiba akaingia wasiwasi, anajua dua ya mtume hairudi. Akamwambia babake, mimi nina hakika huyo simba ametumwa kwangu, huo ujumbe ni wangu. Kaulizwa kwa nini? Asema wewe wasahau Muhammad aliomba nini? Qatalani ana fi Sham wa huwa fi Makkah. Muhammad amenimaliza, ameniua huku huku Sham na yeye yuko Makkah. Babake akasema ni kweli mwanangu unayosema, Muhammad hasemi neno likawa halifanyiki. Kwa hivyo unayoyasema ni ya kweli, mimi naamini. Sasa wakati wa kulala usiku, Abu Lahab akamwambia jamaa, mimi nina tatizo, nataka mnisaidie. Wakamuuliza tatizo gani? Akamwambia mwanangu huyu, kama mtakumbuka, aliapizwa na Muhammad akasema Allahumma sallit alayhi kalban min kilabik. Na sisi tulioko sehemu hii ni sehemu ya wanyama hatari, hata tulimsikia simba akinguruma. Sasa mimi sina amani na mwanangu. Kaambia basi hilo lisikutie kero, sisi tutalala tumchunge. Wale ngamia wao wakawapanga wazunguke dori, wawazunguke wao wale ngamia waliosafiria, na mizigo yao wakaiweka baadaye kuwazunguka wao. Alafu wote wakalala vichwa vyao kuvielekeza katikati. Utaiba akamwambia alale katikati pale, na kila mmoja kichwa amekielekeza kwa Utaiba, ili kwamba lolote likitokea tunakuwa tunaamka haraka hapa kwa pamoja. Na wale ngamia wameweka ukuta. Alikuja simba wakati wamelala hawa mabwana, fatafahasa wujuhahum waftarasa Utaiba min bainihim. Yule simba alikuja akamwangalia kila mmoja sie, akamvamia yule bwana katikati, akajua ni huyu, akamnyanyua, kienda akamrarua huko kando, akamalizana naye. Walilolifanya alikusaidia lolote.
Allah subhanahu wa ta'ala alimkasirikia Utaiba kumdharau Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na bwana mmoja alikuwa mislimu na akafikia cheo kikubwa, fakana min katabati alwahi, akawa ni miongoni mwa wanaoandika wahi. Teremka aya wanaandika yule wahi. Kisha baadaye akarudi kwenye unasara, akartad. Aliportadi akaanza maneno ya ufidhuli kumdharau Mtume sallallahu alaihi wasallam, asema bana, mimi nilikuwa na Muhammad kwa muda mrefu sana nikiandika wahi. Muhammad asiwababaishe bana, hana Qur'ani anayoteremshiwa wahi, hamna chochote. Akisikia neno zuri lako lilolisema anasema andika, hii wahi imeteremka ni Qur'an, andika. Sababu iliteremka aya katika surati Al-Mu'minun, walaqad khalaqna al-insana min sulalatin min tin. Yani Mwenyezi Mungu anasema tulimuumba mwanadamu kutokana na udongo safi tuliouchuja. Kisha fakala, alafu Mwenyezi Mungu akaeleza vile mwanadamu alivyoumbwa, ile tone la manii, kisha baadaye ikawa alaqa, kisha mudgha, fakasawna al'idhama lahman thumma ansha'nahu lahman akhar thumma ansha'nahu khalqan akhar. Mwenyezi Mungu akaeleza kwamba vile anavyomuumba mwanadamu, yani atwar marhalatan tilwa, kwanza la kuwa tone la maji, kisha baadaye geuka likawa pande la damu, kisha baadaye pande la nyama lilitafuna, kisha Mwenyezi Mungu akamtia mfupa, ile mifupa ikavishwa ngozi, akatiwa sura na mwili wake sawa sawa. Thumma ansha'nahu khalqan akhar, kisha tunamuumba umbo lake vizuri maridadi. Sasa tunavivia roho, anaishi kwenye ufuko wa uzao wa mama. Sasa huyu bana aliposikia yale maneno yalivyokwenda, akasema tabarakallahu ahsanul khaliqin, Mwenyezi Mungu ametukuka uhodari anavyoumba. Tabarakallahu ahsanul khaliqin. Yeye alisema hivyo. Mtume akamwambia uktub hakadha unzil fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Kaambia bas mwisho wa aya imeteremshwa hivyo hivyo, andika fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Yani kwa Muhammad alivutiwa na maneno yake akatia kwenye wahi. Asema hana Qur'an anateremshiwa, kuna wahi. Akisikia neno lako zuri umesema, analichukua anasema ni Qur'an, andika. Na kweli ilikuwa hivyo. Tabarakallahu ahsanul khaliqin. Mtume akamwambia hakadha unzil, uktub hakadha unzil, basi andika, imeteremshwa hivyo. Mwisho wa aya fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Akasambaza haya maneno. Mwenyezi Mungu alifanya nini? Kumdharau Mtume sallam, annahu mutaqawwil, anamzulia urongo Mtume kwamba anabuni maneno, anaazima maneno ya watu, ukisikia mazuri anafanya Qur'an, matusi mabaya. Mwenyezi Mungu alifanya nini? Huyu bwana alipokufa alizikwa. Alipozikwa ardhi ilimtapika, akatolewa nje, ardhi ilikataa kumbeba mwili wake. Lafadhathu al-ard, ma min shay'in ala wajhi al-ard illa wa huwa jundun min junudillah, chochote kiliyoko juu ya mgongo wa ardhi ni askari wa Allah na kinafanya kazi na Mwenyezi Mungu, kinamsikiza Allah, na kila kitu kina hasira na wewe unapomuasi Allah, unapokwenda kinyume na Mwenyezi Mungu. Hata baadhi ya athar nasema bahari kila siku, kila leo bahari inamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabb, idhan li an ughriqa ibn adama fi ma'ini, nipe ruhusa mimi hawa wanadamu niwameze, yani niwagharikishe mimi, niende kwenye miji yao niifunike yote na maji. Alafu ardhi inamwambia Rabb, idhan li an abtali ibn adama fi batni, niruhusu mwanadamu nimmeze katika ardhi. Taima khairaka wa manaa shukrak, kazi yake ni kula riziki yako na kukufuru, kukuasi. Ya nini makero haya utavumilia mpaka lini? Alafu mbingu, ardhi inalalamika, inasema hivi. Allah subhanahu wa ta'ala anasema achaneni mwanadamu bwana, huyu hawahusu, hamkumuumba nyinyi, afanye atakayoyafanya, ila ajalin ajaltuhu, mimi tuna muda tumeagana ya hisabu yake, yaumuddin. Hawezi kulikwepa huyo, azunguke, tamtia mkononi tu. Sasa nyinyi hasira zenu hizo baki nazo nyinyi, Hawahusu, hamkumuumba nyinyi. Waliajli dhalika samaitu nafsi al-Ghaffar, na ndio sababu hiyo mimi katika majina yangu mwenyewe nimejiita Ghaffar, mwingi wa kusamehe na kustiri yale mabaya ya mwanadamu. Lau Mwenyezi Mungu ana hasira kama zangu na zako, hakuna mtu yuko hai dunia hii. Lau Mwenyezi Mungu ana hasira kama zangu na zako wewe, ana kisasi kama sisi visasi vyetu, nani yuko hai? Hakuna mwana. Ma taraka ala dhahriha min dabba, hakuna kiumbe angekuwa anaishi katika ardhi hii. Wewe angalia, zunguka usiku uone maasia anayofanyiwa Mwenyezi Mungu, uone dharau anazofanyiwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nani angekubali? Nani angevumilia? Mtu mfukuza mwanawe akamkataa hata si mwanawe kwa kosa moja alilolifanya, dharau anazomwonyesha, anaambia tafuta baba mwingine, toka, sitaki kuona, usiingie nyumba yangu hapa. Asema usiingie nyumba yangu kwa sababu anamdharau. Kama hunitambui ni babako, na wewe hutaishi hapa ndani ya nyumba. Je, Mwenyezi Mungu na yeye angekuwa na hasira kama hizo, nani angebaki hai katika ardhi? Ha? Lakini Mwenyezi Mungu amejiita Ghaffar, mwingi wa kusamehe, tena huyafungia macho yale uliyoyafanya hata ajali. Siku ya pili kuita ya Rabb anakupa yule yule mwanzo usiku, ukimwita ya Rabb, mimi na shida hii na hii, ya Rabb nijalie hivi na hivi, Mwenyezi Mungu anakufanyia. Sasa yule bwana alipotemwa na ardhi, watu wake walikuja wakasema, angalieni wasidi wa watu wa Muhammad, kwa sababu wanachuki na yeye, sisi tumemzika mtu wetu, wameenda wakamfukua, wakachimba kaburi nyingine ashaddu umqan min dhak, wakaichimba ndani zaidi kuliko ile ya kwanza, wakamzika. Falafadhathu al-ardh, ardhi ikamtema nje. Ardhi imekataa, imetangaza vita na yeye. Man aada li waliyan faqad adhantuhu bil harb, anayenifanyia uadui rafiki yangu na mimi nitapambana naye. Ardhi ilipewa amri na Allah, mwili wa huyu usiubebe. Ardhi inapewa amri na Mwenyezi Mungu. Wale wanaozikwa wanabebwa na wanastiriwa na wanakaa kwenye matumbo ya ardhi amani. Lakini ardhi ikikasirika siku ya Kiyama, hasira za Allah zitakuwa kubwa. Mwenyezi Mungu anasema wa akhrajatil ardu athqalaha, ardhi itatapika kila mzigo, kina dhahabu zilizofichika ndani zote zitatolewa, ardhi itabaki peke yake nyepesi. Maiti wenu mtamchukua wenyewe mjuane huko, tapika huko, taki mzigo wa mtu. Mpaka mama na yeye mtoto anamnyonyesha atamtupa. Siku ambayo Mwenyezi Mungu atakuwa amekasirika, yaumul qiyama. Sasa walipochimba kaburi ya pili akatemwa nje, wakasema hata wafanye nini? Wakachimba kaburi ya tatu, wakachimba ndefu zaidi, walipokuja ametemwa nje. Sema haya si mambo ya Muhammad, haya mengine. Sasa wakakubali kwamba hivi vituko vinavyoendelea si, yani hawa watu watasumbuka vipi tukichimba waje wachimbue ile kaburi, kwani wakajua hapa kuna matatizo. Sasa yoyote anayemdharau kiumbe mtukufu aliyemtukuza Allah, ajue atapambana na Mwenyezi Mungu, ametafuta laana na matatizo. Anayedharau alichokitukuza Mwenyezi Mungu, huyo ametafuta vita na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tena kwa kafiri. Masahaba walikuwa wanakwenda na Mtume sallam vita ya Tabuk. Tabuk ikiwa sikosei. Jiani wale wanafiki wakawa wanazungumza kukaa kando kando, sema bana, Muhammad ameshinda, amewachapachapa hao Waarabu wenzake vita vya Badri, Uhud, basi mpaka sasa amepandwa na morali kweli kweli. Sasa anaona kila mtu akienda hajui vita, yeye atashinda. Yaani anaona hawa Warumi ni kama Waarabu wenzake, ngoja atakiona na kukwenda kule. Wakazungumza haya maneno, Allah Subhanahu wa Ta'ala akampa wahi. Mtume akawasubiri, akauliza, nyinyi ma taqulun, maneno gani mnasema nyinyi, mnazungumza nini? Wakasema la, innama kunna nakhudhu wa nal'ab. Sema basi hadithi tu ya Rab. Unajua watu wakitembea huzungumza ile kujichangamsha na safari na nini, maneno ya kawaida.
Mwenyezi Mungu akajibu, qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un, mwamcheza shere Mwenyezi Mungu na mtume wake. Qul istahzi'u qad kafartum ba'da imanikum, endeleeni na stihizai zenu, lakini nyinyi ni makafiri, hamna imani tena. Angalia maneno aliyosema, dhahiri utaona ni maneno tu ya kawaida, si maneno makubwa hivyo. Allah anasema qul istahzi'u qad kafartum ba'da imanikum, endeleeni na stihizai zenu, mshakufuru, hamna imani, mnamdharau Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tena vita vilikuwa vikubwa mbele ya aya Mwenyezi Mungu anaambia Mtume sallam, istaghfir lahum au la tastaghfir lahum in tastaghfir lahum 70 marra falan yaghfir Allahu lahum, waombee msamaha usiwaombee, hata kuwaombea mara 70 siwasamehe. Hebu fikiria hasira za Allah, sema hawa siwezi wasamehe kwa sababu wanadharau nani? Wanamdharau Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa hawa Mayahudi walilaaniwa kumdharau Mama Maryam, mwanamke ambaye Mwenyezi Mungu alimsifu na ucha Mungu. Zakaria alayhi salam alikuwa anamlea, alikuwa akimletea chakula yeye, akimfungia kile chumba anachokaa. Allah anasema kullama dakhala alaiha Zakaria almihraba wajada indaha rizqa. Nabii Zakaria akiingia ndani ya chumba anamkuta Mama Maryam anakula chakula hakikutoka kwake nyumbani, hajaletewa na mtu. Tena ulama wanasema riziki yenyewe ilikuwa fakihatu shitai fi saif wa fakihatu saifi fi shita, ilikuwa matunda season yake hayapatikani, yeye anakula matunda hayo. Alafu ulama wakasema ilikuwa ni matunda yanayotoka peponi, fakihatun min aljanna. Sasa mwanamke aliyefikia daraja mpaka Mwenyezi Mungu anamletea fakiha min aljanna, chakula hakitoi kwa mikono ya wanadamu, wewe utakuja msingizia vipi na uzinifu? Anamuuliza Zakaria, anna laki hadha, hiki chakula ukitoa wapi wewe? Qalat huwa min indillah, chakula hiki bana usiniulize mengi, chatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu yarzuqu man yasha, inna Allah yarzuqu man yasha bighairi hisab. Sasa huyu utakujaje kumsingizia uzinifu? Mtu anayefanyiwa maajabu kama haya, karamatan, karama kubwa kama hizi, kuletewa chakula kutoka janna, lakini hawakumjali Mama Maryam, basi sababu akalaaniwa. Alafu kosa lingine lililosababisha Mayahudi kulaaniwa na Allah, wa qaulihim, kudai kwao, inna qatalna almasiha Isa ibn Maryam, hakika sisi tumemuua Isa ibn Maryam. Qaluha istihzaan, yani hayo ni madai tena, unajigamba tumemuua bana mtume gani tumemuua, tumemalizana naye. Ikiwa tumemuua mtume sisi, mwingine tutamjali? Yani wanaona ni fahari wamemuua mtume Isa ibn Maryam, qatalna almasiha Isa ibn Rasul Allah, mtume wa Mwenyezi Mungu. Yani wewe umuue nabii kisha unajifakhiri kwamba umemuua. Na ajabu wanavyodai ni mwana wa Mungu, basi mumheshimu babake, mamuulia mtu babake. Kama ni kweli wao madai yao kwamba Isa ibn Maryam ibnullah ni mwana heshimu, wanamuua vipi mtoto mwana wa Mungu? Kwa nini wamkasirishe Mwenyezi Mungu, wamuudhi babake? Wewe ukimuudhi mtoto wake mtu mtaelewana? Mumuue mtoto, umuulie mtu mtoto wake, mtaelewana kweli na babake? Sasa wanamuua mwana wa Mungu, wanamuudhi Allah subhanahu wa ta'ala, na wanajifakiri tena, wanajisifu. Inna qatalna almasiha Isa ibn Maryam rasul Allah. Lakini ajabu, jambo linashangaza, wao wenyewe wanajichanganya kwamba kudai kwao Isa ni mwana wa Mungu ni madai ya urongo, kwa sababu kama kweli ni kweli yule ni mwana wa Mungu, nyinyi mna nguvu gani kumchukua mumue babake awaangalie? Yaani babake ameshindwa kumtetea mwanawe, nyinyi mmemzingira, mchukua mmemua, babake ameshindwa kumtetea. Haya wanayosema ni dalili ya kwamba hakuwa mwana wa Mungu, alikuwa mwanadamu. Ikiwa wewe huwezi kubali mtoto wako auawe rahisi, waona Wewe nani atakuwa? Eh? Hivi tuulize swali, rais wa nchi achukulie mtoto wake auawe, hiyo ni kesi rais. Kwanza wamempata vipi? Sababu ana ulinzi. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala amlete mwanawe duniani na amlindi, ampi ulinzi yule mtoto wake. Maneno ya urongo. Sasa hili limesababisha laana kwao, kudai madai ya urongo. Allah anasema wama qatalu, hawakumuua kamwe, wama salabuhu, wala hawakumsulubu, walakin shubbiha lahu, wao walifananishiwa mtu mwingine. Mwenyezi Mungu aliwacheza shere kama siku ambao wameamua wamtafute Nabii Isa wamuue. Nabii Isa alikuwa yuko ndani ya nyumba moja katika nyumba za wale hawari, wale wanafunzi wake. Walipokuwa wanamtafuta wamchukue wakamsulubu wamuue, alikuwa ndani ya nyumba na wale wanafunzi wake. Akapewa wahi na Allah subhanahu wa ta'ala waliopanga Mayahudi. Nabii Isa akawauliza wale wanafunzi wake, ayyukum yulqa alayhi shabahi wa yakunu ma'i fil janna, nani yuko tayari Mwenyezi Mungu ampe sura zangu, ampachike sura zake, amfananishe na sura zangu mimi, akionekana ni mimi kabisa. Fayuqtala makani, au wawe badili yangu, wayakunu fi darajati fil janna, alafu tutakuwa pamoja peponi daraja moja. Nani yuko tayari katika hili? Wakanyamaza wale hawariyin. Faqama shabun ahdathuhum sinnan, alisimama barbaru kijana ambaye ndiye mwenye umri mdogo, akamwambia ana ya ruh Allah, mimi niko tayari. Nabii Isa akamhurumia umri wake mdogo, akamwambia ijlis, akamwambia hapana, keti. Atakahawa. Alipouliza mara pili wamenyamaza kimya, akasimama yule kijana akasema ana ya ruh Allah, akamwambia keti. Mara ya tatu akasimama yule kijana akamwambia naam anta dhak, akamwambia sawa, wewe ndio utafananishiwa na mimi na hawa wakuona watakuwa, lakini daraja yako utakuwa na mimi, anta fi darajati fil janna. Bas Nabii Isa pale pale, bal rafa'ahu Allah, Mwenyezi Mungu alimnyanyua na sakafu ya nyumba ile toa mwanya kapanda mpaka juu, na hawakumuona. Rafa'ahu Allahu ilayhi, Mwenyezi Mungu alimpandisha mpaka juu kwake mbinguni. Huwa fi samai thaniya hayyun yurzaq. Nabii Isa yuko wingu wa pili, yuko hai na raha zake, na Allah subhanahu wa ta'ala amemweka huko. Bal rafa'ahu Allahu ilayhi wa kana Allahu azizan hakima, na Mwenyezi Mungu ni mshindi kwa analolitaka na hufanya mambo yake kwa busara kubwa. Yule kijana alipotoka, walipomwona wakamfukuza kweli kweli, wakijua nani Isa ibn Maryam. Walipompata tu wakamfunga funga, wakaenda wakamsulubu, wakamuua. Wakadai inna qatalna almasiha Isa ibn Maryam, tumemuua Isa ibn Maryam. Allah anasema bal shubbiha lahum qatalu man shubbiha biwajhihi, wamemuua mtu mwingine ambaye amefananishiwa sura yake. Angalia Mwenyezi Mungu, wayamkuruna wayamkuru Allah wallahu khairul makirin. Wao wanapanga mbinu zao na ufadhili wao, Mwenyezi Mungu aliwafanyia stizai kabisa, wamemuua ambaye si. Na Allah subhanahu wa ta'ala sio kuwa ameshindwa kumtetea Nabii Isa, hata Mwenyezi Mungu angeamua wasingemfikia kama. Abu Jahal siku moja alikuja Al-Kaaba, Mtume anasali, akawakuta wazee wa Quraysh wako pale, akamwambia nyinyi wanaume kweli, nyinyi siwaelewi mimi, puzi gani Muhammad anaonyesha? Yaani anajipiga kwenye ardhi na uso wake, amwabudu Mungu wake, nyinyi mwangalia haya mambo pengine yawe ni mwisho leo. Mimi nikija hapa nimuone Muhammad anasali, la ata'anna raqabatahu, tamkanyaga shingo yake mimi. Sawa. Mtume SAW salam alikuja siku nyingine yasali, Abu Jahl yuko pale, amewambia wanaume wenzake yale maneno. Mtume anasali amesujudu, Abu Jahl akanyanyuka, ameenda amefika karibu na Mtume sallam, akasimama amefrizi pale, bali Abu Jahl akaonekana amenyosha mikono yake yarudi kinyume nyume, Hata hakugeuka, anarudi kinyume nyume. Jamaa akamwambia, ya Abul Hakam, vipi? Akamwambia, niacheni bwana, yale uliyoona pale ni mambo makubwa sana. Asema nilipofika karibu baina yangu na Muhammad, alitokezea ngamia mkubwa, katika riwaya anasema simba, amefunua kanwa lake, ananingoja tu nichukue hatua nyingine pale animalize. Sasa ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala amemzuia Abu Jahl hakuweza kumfikia mtume, alikuwa anashindwa vipi kumzuia kumtetea Nabii Isa? Wakati siku Lailatul Hijra, ule usiku wa Hijra, mtume alipotoka alilala siku 3 kwenye Ghar Thawr, alafu akatoka na Abubakar wanaenda Madina, yeye na Abubakar na Abdullah bin Urayqit yule dalili.